So siri yani.
Kama kuna shabiki
Alikuwa na pressure leo? Alikuwa anakufa, mnyama kapelekewa moto sana. Yaani wale jamaa wamekosa quality tu kiukweli. Laiti kama wangekuwa na quality nzuri, yani wangekuwa na uwezo mkubwa wa finishing, sasa hizi tungekuwa tunazungumza mengine. Sasa hizi tungekuwa tuna timu tatu kwenye hatua ya pili ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na Confederation Cup. Subira vizuri. Na nafikiri hii ni onyo kwa viongozi wa Simba kujaribu kwenye mashindano makubwa. Kaka, mashindano makubwa hayajaribiwi. Mashindano makubwa hayajaribiwi. Ni knockout stage tunasema, yani mashindano makubwa hayajaribiwi, alafu ni knockout stage. Na kibaya zaidi, aina ya timu ambazo unazokutana nazo ni ma champions kwenye eneo husika. Kwa mfano Gaborone United ni ma champions wa Botswana, si ndio? Kwa hiyo ilikuwa obvious Simba wanaenda kukutana na mchezo ambao hata kama usingekuwa ni mgumu sana, kwa sababu Simba wanakutana na mchezo migumu, lakini bado wangepewa game ngumu, kwa sababu kusini mwa Afrika mpira wao umekuwa yani kwa kiasi kikubwa sana. Na kibaya zaidi, Simba wanacheza possession based, yani wana possess zaidi. Ndio aina ya falsafa ambayo imekuwa ikitumika zaidi kusini mwa Afrika, nchi za Botswana, Angola na Afrika Kusini wanacheza kwa spidi na pasi fupi fupi, sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo ukiangalia Simba wao ndio falsafa yao, lakini bado haijakaa. Alafu kibaya zaidi ukiangalia fitness level ya Simba ipo chini. Yaani utafikiri walienda Misri kwenda kutalii. Yaani hawakwenda kwa ajili ya pre-season, walienda zao kutalii, kwenda kuangalia majumba, wakaenda kuangalia mapyramid, basi baada ya hapo wakarudi zao. Timu iko chini. Yaani iko chini kabisa, uoni kama Simba Sports Club walienda kufanya kweli pre-season. Yaani lile ni zigo la miba. Fadlu Davids aliamua kumwachia Matola pamoja na Hemed Morocco ambaye alienda kukopwa kwenye timu ya taifa. Sijui umeelewa vizuri. Kwa kwangu mimi nikiwa mkweli kabisa, viongozi wa Simba hawapaswi kurudia kosa kama hili ambalo walilofanya kwenye wakati huu wa hatua ya awali ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Haya makosa unaweza ukayafanya kwenye ligi kuu Tanzania bara na usiadhibiwe. Ila ukiyafanya kwenye hatua kama hizi kubwa za mashindano makubwa, madhara yake ni makubwa, ndo kama haya. Watu wanakuexpose mapungufu yako. Mwisho wa siku sasa mashabiki, wadau wa soka wote wanaona kumbe kuna mapungufu. Lakini kama ingekuwa ni kwenye ligi yetu, hichi ambacho tulichokiona leo inawezekana tusingekiona, kwa sababu asilimia kubwa ya timu za ligi yetu sisi nyingi huwa hazichezi kwenye level kubwa ya kiushindani. Wala hawaulizi maswali magumu hao Simba na Yanga, sijui na Azam. Hawaulizi maswali magumu. Lakini kwa leo tumeona Gaborone United, umeona wakina Tata Yane wameuliza maswali magumu Simba Sports Club mpaka tukasema hii leo shughuli sio vizuri. Kwa kwangu mimi hili ni kosa ambalo walifanya viongozi wa Simba ambalo kiuhalisia hawapaswi kulirudia tena. Na kama watarudia tena haya masuala ya kwenda kumkopa kocha, sio vizuri, inaweza ikawatokea puani.
Ubora wa wachezaji uko chini au performance, nini ambacho kinawasababisha Simba wanacheza vibaya mpaka leo unaona hivi?
Mimi naamini kwenye ubora wa wachezaji wa Simba. Mimi naamini
Kwamba wachezaji wana quality kubwa.
wachezaji wana quality, wachezaji hawana shida yoyote. Japo wapo baadhi ambao quality yao ni ya kawaida ambayo sio ile kubwa sana. Ila mimi naamini shida kubwa ya Simba ipo kwenye eneo la ufundi, hasa kwenye benchi la ufundi.
Hapo ndo shida ilipo.
Hapo ndipo ilipo shida ya Simba, kwa sababu ukiangalia Simba inacheza kweli possession football. Kwa mfano leo nitakwambia Simba ukiangalia tangu yuko Fadlu Davids, kwa sababu leo mwalimu Hemed Morocco alikuwa na mapungufu yake ambayo tutayazungumza. Ila ukiangalia system ya Simba kiuchezaji wakiwa wanafanya build up ilikuwa ni vile vile chini ya mwalimu Fadlu Davids, kwa maana kwamba anakuwa goalkeeper Pimpin Kamara anakuwa katikati ya mabeki wawili wa pembeni, kwa maana mabeki wale wawili wa kati, kwa maana ya Rushine De Reuck na upande wa kulia pamoja na Chamou Karaboue upande wa kushoto, ndo anafanya build up Simba. Alafu wale mafullback wanatembea mpaka katikati mwa uwanja, kwa maana Shomari Kapombe pamoja na bwana mdogo leo Anthony Mligo. Alafu midfielders alikuwa ni Yusuf Kagoma pamoja na Kante ambao wako katikati. Hawa ndo wanakuwa msaada kuja kuchukua mipira kwenye eneo la backline kwa ajili ya kuprogress mashambulizi. Sasa shida ilikuwa hapa. Shida ilikuwa hapa kwenye eneo la kutoka kwa goalkeeper au kama beki na kufanya progression kwenda kwa wapinzani.
Hii shida imekuwa kwa muda mrefu Simba Sports Club. Hapa kwanza wako slow, pili wakifanyiwa pressing ni rahisi kuwapokonya, tatu hawana uwezo wa kunandii wa ku progress mashambulizi, kutoa mipira kutoka eneo lile la midfielder kwenda kupeleka eneo la wale midfielders attacking midfielders kwa ajili ya ku create chances kwenye eneo lile la ubunifu. Na ndio maana unaona watu kama Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua inabidi watoke kwenye maeneo yao waje chini kuchukua mipira. Lakini na wao wakija kuchukua hii mipira huku chini, waangalie fitness level yao, physicality yao ikoje. It easy kwenye duo zote wakikutana na wapinzani wanachukuliwa mpira kirahisi. Kwa sababu hili ni eneo la fitness. Sasa hili linamhusu kocha wa fitness, ina maana fitness level ya Simba iko chini, na ndio maana kwenye physical battle yoyote ama kwenye duels yoyote wapinzani wanachukua mpira mbele ya Simba Sports Club. Si umeelewa vizuri? Hiyo ni system ya kiuchezaji na namna ambavyo wanaathirika kwenye hizo physical battle na duels tofauti tofauti. Lakini eneo lingine ambalo mimi naamini limekuwa na shida kubwa sana ni ego. Wachezaji wa Simba wamesajiliwa Simba tayari wanaona tayari kama vile wameshamaliza sasa. Sasa hapa ndo tumeshafika FC Barcelona, kumbe hamna kitu. Bado kuna safari nyingine ambayo wanatakiwa kupiga kwenda mbele. Sio vizuri? Yaani kuna muda unajua mpira wa miguu ni mchezo wa kukimbia. Off the ball na on the ball. Simba wakiwa na mpira, kila mchezaji anataka afanye vitu vingi kwa wakati mmoja. Sio ile achia gusa twende kwao. Hakuna hicho kitu ambacho kwa kiasi kikubwa leo niliona aina hiyo ya mpira ilikuwa kwa bwana mdogo Morris Abraham, angalau yeye. Lakini kilichokuwa kinamkosti Morris ilikuwa ni fitness level pia na yeye. Na pia kuna muda alikuwa ameingiwa na hofu. Pasi ya kupiga tu kidogo tu imfikie mchezaji mwenzako, yeye anapiga kwa nguvu. Sometimes anapoteza mpira kirahisi. Lakini ukiangalia work rate yake kiwanjani ilikuwa ni kubwa kuliko mchezaji yoyote. Na mchezaji mwingine ambaye alikuwa na uthubutu ni Elie Mpanzu Kibisawala. Ndio alikuwa na uwezo wa kuchukua mpira akapiga chenga angalau watu wawili watatu kutengeneza nafasi ili kuwaondoa wale wapinzani kwenye maeneo ambayo wamekuwa compact zaidi. Angalia hata goli la kwanza. Goli la kwanza, goli ambalo walipata Simba, haikuwa move ya tuseme labda Simba walitengeneza goli. Ilikuwa ni uwezo binafsi wa Elie Mpanzu. Aliwachukua kama watu wawili watatu akaenda nao pembeni. Alafu akaupiga ule mpira ukaja kwa Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua ndo akapiga cross. Wale wakajigonga gonga akakutana nayo nani, akakutana nayo nani Soa akapiga shoot, kipa akacheza. Akakutana nayo bwana mdogo Morris Abraham akaingia nao akacheza faulo tuta. Kulikuwa kuna ile open play kusema kwamba unaweza kuwafungua wapinzani na kuweza kuwafunga, ilikuwa ni uwezo wa wachezaji binafsi. So kwenye maeneo hayo ya kiufundi unaona kabisa Simba wana struggle. Off the ball Simba wanatembea, wamerelax. Ukikutana na timu yoyote nzuri kaka, kama ukimbii uwanjani, timu ikiwa haina mpira, kama una structure nzuri ya uzuiaji, na Simba ule uwezo wao ni wa kupossess zaidi mpira, kama hawawezi kukishika kiungo, honestly speaking, safari inakuwa ndefu kama ilivyokuwa leo.
Mkuzi, tunaweza tukasema kocha Hemed Morocco amefeli kimbinu kwenye mchezo wa leo.
Kimbinu hakufeli, ila nafikiri alifeli kwenye tathmini ya mchezo wakati unaendelea. Yaani mimi naamini hilo leo nimeona kama limemsumbua. Sasa sikujua kama ni ugeni kwa sababu ni kocha ambaye hajakaa na wachezaji kwa muda mrefu, labda hawajui wachezaji ama vipi. Combination ya Alassane Kante na Yusuf Kagoma leo imefanya vibaya. Ilikuwa ni mbovu. Kwanza ilikuwa inapitika kirahisi, yani wale jamaa walikuwa wanakaba kwenye 442 na 433 kuna muda, au walikuwa wanakuja kwenye 541. Wanakuja kukabia kwenye mid block. Wanasubiria Yusuf Kagoma na Kante wapate mpira. Wakipata mipira wale wawili, wale jamaa wanakuja kwa haraka na kufanya pressing. Yusuf Kagoma sio pasa mzuri, anapoteza mpira kirahisi. Au kama hajapoteza mpira kirahisi, anaweza akapiga mpira ukaenda nje. Kwa hiyo ikawa inapotea kirahisi. Na wakashagundua huo udhaifu wa Simba. Lakini Alassane Kante kuna muda anakuwa ni mzito, lakini ni mzuri angalau yeye kwenye kupiga pasi. Lakini sio pasi ambazo zinavunja mistari ya wapinzani. Wala sio mtu ambaye ana uwezo wa kutoka kwenye eneo la katikati mwa uwanja akaisogeza timu mbele, akaipush. Sibula vizuri. Aina ya midfielders, kwa mfano mimi nitakupa mfano kama Arsenal. Arsenal wanacheza na Declan Rice, wanacheza pamoja na Zubimendi Martin.
Muangalie Martin Zubimendi, muangalie Declan Rice, ni viungo wa chini. Lakini timu inapokuwa na mpira wanaipush timu. Unakuta wanasogea sometimes mbele mpaka wanakimbia kwenye nafasi. Wanacheza 1-2. Hicho kitu kikiangalia kwa Simba na wenyewe ndio wanacheza kwa style hiyo hiyo. Haukioni, ulikuwa uoni kwa Yusuf Kagoma wala uoni kwa Nandi, kwa Kante. Sasa nilitegemea mwalimu kutokana na kwamba Simba hawajatulia kwenye eneo la kiungo, hata anaweza akafanya sababu ambayo inaweza ikafanya nini? Ikaituliza timu kwenye eneo la kiungo, kwa sababu pale ndio roho ya Simba ilipo. Lakini akaendelea kumwacha Kante, akawa anapoteza mipira kirahisi, akaendelea kumwacha Yusuf Kagoma, akawa anapoteza mipira kirahisi, wakawa wanafanya kazi kubwa ya kukaba. Mwisho wa siku mabeki wakawa wanafikika kirahisi, na wale jamaa wakawa washajua udhaifu wa Simba, wakinyang'anya mpira kwa sababu wale mafullback wanatembea juu, wakawa wanapiga mipira pembeni mwa uwanja kwenye flanks. Ikawa ni rahisi kuwatanua mabeki na kupiga pasi ambazo zinaweza zikaingia katikati na kusababisha madhara. Ni kwa sababu walikosa quality. Lakini kama wangepata quality leo hii, sasa tungekuwa tunazungumza mengine. Kwa hiyo mwalimu alishindwa kufanya assessment ya kutosha wakati mechi ikiwa inafanya nini, inaendelea. Sema uchambuzi ule wa wakati mechi ikiwa inaendelea, kuna baadhi ya sababu alishindwa kuzifanya. Kwangu mimi leo Yusuf Kagoma hakupaswa kumaliza mchezo. Nilitegemea mtu kama Nabi Kamara leo angeanza. Nabi Kamara ni mzuri sana kwenye kuituliza timu, ni mzuri kwenye kuichezesha timu kwa sababu ana instincts za kuwa deep lying playmaker. Yaani ana huo uwezo wa kucheza kama playmaker, kuichezesha timu. Kitu ambacho Simba pia walikuwa wanahitaji, na ndio maana baadaye sasa alipogundua kwamba Jean Charles Ahoua anapoteza mipira, sio mzuri pia off the ball. Kuna muda Elie Mpanzu naye alikuwa anapoteza mpira kwa sababu alikuwa inabidi afanye yeye. Kibaya zaidi akafanya hesabu ya kumtoa Jonathan Sowah ambaye muda mwingi alikuwa amekaa na mabeki anawabuguzi, na yeye ndo alikuwa na uwezo hata at least akawa na mpira. Akamuingiza Mukwala ambaye yeye strength yake unatakiwa mpigie mpira kwenye nafasi, na ndio maana Mukwala kuna muda anatoka kwenye eneo la katikati na kuja pembeni ili kutafuta space. Kwa hiyo wale mabeki wakawa free. Kitendo cha kumtoa Jonathan Sowah, wale mabeki wakawa free, wakawa sasa wanajaribu kuwapush Simba kusogea kwenye eneo lao zaidi. Simba wakazidiwa possession. Sio vizuri. Kipindi hicho na Jean Charles Ahoua na yeye ni abiria. Lakini pia kuna muda akiwa na mpira hawezi kupunguza watu wawili watatu. Ikawa inauia vigumu Simba kwenda kushambulia. Baadaye sasa ndo akashtuka. Akamtoa Jean Charles Ahoua, akamtoa Morris Abraham kutoka kucheza pembeni na kuwa inverted ndani, kumrudisha nyuma ya mshambuliaji afu kumpa majukumu ya kuingia kwenye eneo la midfielder. Simba kidogo ikaanza kubalance. Ndio Kagoma sasa na Kante wakaanza kupumua, kwa sababu kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa anawashughulisha wale viungo wakabaji wa Gaborone United ambaye ni nani? Morris Abraham. Na ndio ikapelekea mpaka moja kati ya midfielders wao akapigwa kadi ya njano, mwamuzi akachanganya akataka kutoa kadi nyekundu, nakumbuka, kwa sababu Morris Abraham aliingia katikati na kuweza kuwa distract, kuharibu ule mchoro waliokuwa nao. Angalau ndo pale Simba ikaanza. Lakini pili, sababu ya pili ilikuwa ni ya Kibu Denis. Kibu Denis sio productive sana anapoenda kushambulia, lakini ni mzuri off the ball. Sasa kuongezeka kwake pembeni mwa uwanja kukawa kunawafanya wale wa fullback wasiweze kufanya nini? Wasiweze kupanda. Akaingia pia na Mutale ambaye pia na yeye kwenye speed ni mzuri, lakini off the ball pia na yeye anafanya nini? Ana uwezo kuja kukaba. Ndio angalau wale midfielders na wale mabeki wa Simba wakafanya nini? Wakapumua. Simba tukaanza kuona imefanya nini? Imetulia. Hususan kile kipindi cha pili mwishoni mwishoni kule baada ya kufanya hizo sabu. Lakini uwepo wa Ahoua ndani sio mzuri. Sabu ya Jonathan Sowah mimi sikuipenda, na natamani hata siku moja mwalimu ambaye anakuja nione akiwachezesha wale washambuliaji watatu kwa maana ya Sowah, Mukwala pamoja na Suleiman Mwalimu, kwa sababu Suleiman Mwalimu sifa yake nyingine ni kulinki mashambulizi na uwezo kukaa na mpira, kuwasubiria wachezaji wenzake wakatanua, wakatafuta nafasi ili kuweza kufanya nini? Kuwashambulia wapinzani. So binafsi kwangu mimi nafikiri kwenye hayo maeneo mwalimu alishindwa kufanya tathmini ya kutosha, na kuna muda unaona kabisa wachezaji wamechoka, ila kuwafanyia sabu ilikuwa ni shughuli.
Mbukuzi, kuna watu wameenda mbali zaidi wakimfananisha Morris Abraham pengine na Luis Jose Miquissone kwa ubora wake ambao ameonyesha katika michezo ambayo amecheza mpaka sasa. Unamuona wapi kijana Morris Abraham?
Alipokuwa amefika Luis Jose Miquissone kiukweli ni next level. Alipokuwa amefika kipindi yuko Simba ilikuwa ni next level. Lakini Morris Abraham kwa jinsi anavyocheza anaweza akafika kule na akapita, kwa sababu bado kwanza ni ana umri mdogo, energy ya kutosha, yuko flexible, ile flexibility unaiona, ana skills, technical ability yake ni kubwa, na bahati nzuri wanasema ile Tactical awareness, ana uwezo wa kukamata mbinu za walimu. So binafsi kwangu mimi ni moja kati ya wachezaji ambao kama wataendelea kupata coaching nzuri anaweza akafika angalau kwenye hiyo level. Kaka, wakati anaondoka Luis Jose Miquissone kwenye nchi ilikuwa ni historia kipekee. Yaani Al Ahly wenyewe walikaa chini kwenye mechi ambayo walifungwa goli 1-0, nakumbuka pale Benjamin Mkapa. Wakaona hichi kiumbe, mbona kiumbe cha ajabu hichi? Hem, ngoja tukipeleke kule, lakini level ya wenzetu mpira wao ipo mbali sana. Akaenda kule akafeli, sometimes inatokana pia na mazingira, na hata aliporudi yeye mwenyewe unaona ilikuwa ni ngumu kuifikia tena ile level. Ilikuwa ni ngumu, ile level ilikuwa ni ya kipekee sana. Kwa hiyo inawezekana akaenda kule akafika kule, lakini mpaka apate hiyo coaching ability nzuri na yeye mwenyewe dogo ajitume, ahangaike kufika hiyo level, lakini anaonekana na potential na kuna uwezekano wa kufika kwenye eneo hilo.
Jean Charles Ahoua, tumalize na hili hapa, anakosa magoli wawili ya wazi kweli kweli. Alikuwa dhaifu maeneo gani?
Jean Charles Ahoua, kuna kitu kinaitwa umakini. Jean Charles Ahoua kuna muda anapoteza umakini. Sio vizuri?
Watu wanamlaumu sana.
Ehe, kuna muda anapoteza umakini. Sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri. Timu ikiwa na nini? Timu ikiwa na mpira. Bila vizuri. Timu ikiwa na mpira ni mchezaji mzuri sana. Lakini timu ikiwa haina mpira, Jean Charles Ahoua unaweza ukamchukia kwa sababu sio mzuri kwenye kukaba. Tukiwa wa kweli kabisa. Umeona? Lakini pili, yani ni kama hayuko serious. Sometimes yes, sometimes no. Sio vizuri. Kwenye eneo la userious kuna muda anafanya vitu ambavyo vinaweza vikaigharimu timu, haviwezi kuipa faida timu. Hilo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili ni kushindwa kujua sasa hivi yeye ni mchezaji mwenye thamani kiasi gani. Kaka, si unamuona Pacome? Si unamuona Pacome? Pacome anajua mimi nina thamani kiasi gani kwenye jezi ya klabu ya Africans. Atamwaga jasho lake lote kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 ili mradi awafurahishe nani? Mashabiki. Si umeelewa vizuri? Hichi kitu alipaswa kukifanya Jean Charles Ahoua kwa kujua umuhimu wake. Unajua sasa hivi mashabiki wa Simba wanapambana kuhakikisha kwamba at least ule MVP anauchukua yeye. Sijui unanielewa vizuri? Sasa kuna muda anafanya masiara, aliwahi kufanya hivi dhidi ya Stellenbosch, lakini kafanya hivi tena dhidi ya Gaborone. Itatokea mechi ambayo ni muhimu zaidi, ambayo ndo labda ndo hilo goli sasa Simba Sports Club akilipata labda anaenda sehemu nyingine tofauti kabisa, alafu anakosa. Nafikiri mashabiki watamchukulieje? So kuna muda mashabiki wanavunjika mioyo, wanamuona ni mchezaji wa kawaida, kwa sababu kuna muda huo userious, ubinafsi, uchoyo umemtawala kichwani mwake, kitu ambacho kwangu mimi nafikiri anapaswa kukaa chini na management yake ikamshauri. Umeona, ikamwambia wewe sasa hivi ni mchezaji ambaye Simba Sports Club kama walimu wote wanakuja wanakupanga wewe, ina maana mashabiki wote wanakuangalia wewe kama sehemu ya ukombozi, na bahati nzuri na bahati anafunga. Kwa hiyo watu wanakuangalia wewe kama mkombozi wao. Unapaswa kuijua thamani ya jezi ya Simba, unapaswa kujua thamani ya mashabiki ambao wanakutazama. Mpaka leo mashabiki wanamzungumzia vibaya, wanamuona kama laziness. Na hata ukiangalia baada ya kukaa ile nafasi yake Morris Abraham pale kidogo kulionekana kulikuwa kuna ugumu tofauti na alipokuwa yeye. Umuhimu wake yeye unabaki kwenye kufunga tu. Ni mzuri kwenye kufunga, lakini vingine vyote anavifanya akiwa laziness. Ile ni mbaya kwake. Lakini muangalie Pacome. Pacome umuhimu wake off the ball. Timu ikiwa ina mpira atakaba, timu ikiwa na mpira utaona skills, atafunga, atatengeneza. Ndio kitu ambacho Jean Charles Ahoua anapaswa kukifanya kwa sasa hivi. Thamani ilipofika thamani yake, anapaswa ajitofautishe na wachezaji wengine. Nje ya hapo akiendelea kutokuwa serious, sidhani kama Simba Sports Club wanapaswa kuendelea naye.
Unadhani Simba wanahitaji kocha kwa haraka zaidi kuelekea michezo inayofuata?
No, haraka sana, haraka tena haraka iwezekanavyo. Simba wanahitaji kocha, Simba wanahitaji kocha wa fitness, sio vizuri eh? Ya Simba wanahitaji benchi la ufundi ambalo ni imara. Lakini pili, Simba kwa haraka sana wanahitaji mtu wa masuala ya kiufundi. Umeona eh? Ambaye anaweza akasimama vizuri kipindi ambacho hata Simba anaweza kupitia magumu na akawashauri vizuri. So umeona leo kwa bahati mbaya ameondoka mtu kama Fadlu Davids. Matola kala ready, si ndio? Ready ya maana tu.
Alikuwa hayupo hata kwenye benchi. Hemed Morocco pamoja na kumlaumu kote, lakini alikuwa na kazi ngumu kwa sababu yeye pale alikaa haijui Simba, yani hata pre-season ya kwenda na kakaa nayo siku 7 tu. Alafu kwenye benchi pale yupo yule kocha wa viungo kutoka Afrika Kusini ambaye alikuwa na Fadlu Davids. Wanazungumza nini? Hapa ndo umuhimu wa mtu wa ufundi unapoonekana. So Simba wanahitaji mtu wa ufundi. Hizi issue za kamati kamati, kusajili kwa kutumia kamati na kadhalika, matokeo yake ndo kama haya, unakuja kujaribu jaribu, mwisho wa siku linakukwama. Tonge la moto, alafu maji hakuna. Koo linawaka moto. Mwisho wa siku linakung'ang'ania, unakufa. Chamana hakuna kaka. Kwa hiyo uhalisia ni kwamba Simba Sports Club inabidi waingie sokoni kwenda kutafuta kocha haraka sana, alafu wapate kocha wa fitness. Na huyo kocha anapaswa kuwa mkali, aondoe ego za wachezaji. Wachezaji wa Simba wana ego. Wanahisi wamemaliza, yani kila mmoja anataka kuonyesha mimi ni mimi, mimi ni mimi. Hawachezi pia kwa ajili ya timu. Yani ukiwaangalia unaona kabisa kila mmoja anacheza kwa mimi, yani mimi nionekane. Hiyo ni mbaya sana. Tofauti na Young Africans. Young Africans kuna muda unaona kabisa wachezaji wanacheza kwa ajili ya mashabiki, kwa ajili ya timu. Wanaipambania, unaona kabisa wanaipambania jezi, ni wapambanaji. Ila ukiangalia wachezaji wa Simba kuna muda unaona kabisa laziness. So wanahitaji huyo kocha ambaye atakawashtua, hey guys, this is Simba. Mnahitaji kupambana.
Lakini pia ubora wa Gaborone unaweza kuwa ni sababu
Gaborone ni bora na Simba wanakutana na timu bora kaka. Yaani Simba hawajawahi kuacha kukutana na timu bora kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba wamekutana na yani Simba wanakutana na Wydad. Simba, lakini unaona kabisa Simba ni bora. Kaka, pamoja na kwamba Gaborone ilikuwa ni timu bora leo uwanjani, Simba wamecheza vibaya. Simba wamekuwa wabovu leo. Hawavutii. Wanapoteza mpira hovyo. It is. Kuna muda inabidi tuongee ukweli ili kutibu mioyo na akili za wanasimba. Tukiwadanganya, tukisema tuanze kuwapamba kiunafiki unafiki, Simba acheza vizuri, lakini ndugu yangu, ipo siku tutakuja kuwaua wale watu. Kaka, leo kuna muda nilikuwa nimekaa na mashabiki wa Simba mpaka unawaonea huruma ukiwaangalia hivi.
zile za jioni.
Pressure. Yaani nilikuwa nimekaa na jamaa we matusi kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho ni matusi. Katoka kwa mchezaji kahamia kwa kocha, katoka kwa kocha kahamia kwa viongozi, karudi kwa wachezaji, matusi tu mpaka basi. Sio vizuri. Sasa hiyo hali ni mbaya kwa ni ili kuwatibu mioyo yao na akili yao ni bora kuambia ukweli nini ambacho kinachoisibu Simba Sports Club.
Sawa sawa.
Tutakapoambia ukweli hata wao watasema yes, kweli kuna eneo ambalo tunapaswa kupunguza matarajio. Matarajio sio makubwa sana, kwa sababu kuna eneo ambalo lazima warudi kwenye mstari. Sio vizuri. Kwa wakisharudi kwenye mstari, hizo sifa watapata.
Bwana, kabla tumezungumza mengi, dakika mbili tuzungumze na hali ya kikosi cha Young Africans. Kocha Romain Folz ulisema atawatoa watu damu. Sasa hivi ameanza kupigiwa kelele sana. Watu hawamtaki kutokana na mechi ambayo amecheza.
Ambaye hamtaki Romain Folz hujui hajui mpira. Ukimwona mtu hamtaki Romain Folz hajui mpira.
Umeona mtu?
Hamtaki kocha Romain Folz hujui hajui mpira. Muulize, humtaki kocha Romain Folz kwa sababu gani? Kosa lake ni nini? Yaani ukimuuliza hivyo, kosa la mwalimu Romain Folz ni lipi? Haki ya Mungu akikujibu kiufundi, kaka njoo uchukue 100,000.
Kiufundi wewe unamuona ni kocha wa aina gani?
Kocha mzuri sana. Kocha mzuri sana. Walichotofautiana kocha Romain Folz labda na mashabiki wa Young Africans na baadhi ya wachambuzi ambao wameweka expectation kubwa juu yake ni matarajio na falsafa ya Young Africans. Mara ya mwisho nimefanya interview na wewe nikakwambiaje, Young Africans inapoelekea aidha ishuke ama imaintain ama ipande juu zaidi. Si ndio? Si unakumbuka nilikwambia? Kwa sababu miaka 4 ya mafanikio ya Young Africans, kuna baadhi ya wachezaji watachoka, kuna baadhi ya wachezaji watabaki pale pale, na kuna baadhi ya wachezaji wapya watakuja. Sasa hivyo vitu vyote inabidi vifanyike kwa wakati mmoja ili kuifanya Young Africans either ibaki juu, either ishuke downfall, ama iende juu zaidi. Ndipo ambapo walipo Young Africans. Lakini uongozi unapaswa kuwa makini.
Kwenda kuchagua mwalimu sahihi atakayewafanya wabaki pale pale ama waende juu zaidi. Wakikosea watashuka wapi? Watashuka chini. Young Africans kwa aina ya chaguo la kocha, mimi naona wapo sahihi. Ameweza kuwabakisha pale, ame maintain. Romain Folz mpaka sasa kacheza mechi ngapi? 6, sio? Kwenye mechi 6, mechi zote kashinda mpaka mechi ya Ngao ya Jamii. Tena akimkuta Fadlu Davids ambaye alikuwepo muda mrefu pale pale, kampasua. Si ndio? Hana matokeo mabaya. Nini ambacho mashabiki wa Young Africans hakiwavutii? Ni aina ya mpira anaocheza. Misimu minne nyuma Young Africans walikuwa wanacheza possession based football. Ila sasa hivi huyu kocha anacheza, wanasema defend to attack. Anacheza kwenye transition. Yani yeye hataki mambo mengi. Akiwa kwa mfano kama goli la jana, nitakupa mfano goli la jana. Nafikiri inaweza ikawa ni mfano mzuri zaidi ili watu wajue namna ambavyo huyu kocha anacheza. Goli la kwanza la Pacome Zouzoua zilipigwa pasi 4. Ule mpira aliuingilia nakumbuka Ibrahim Bacca. Akampa Andambwile. Andambwile nakumbuka alimpa Offen Chikola. Chikola akamrudishia Andambwile. Andambwile akapiga through ball ambayo ikaenda kwa Andy Boyle. Andy Boyle wakati anapigiwa ule mpira tayari Pacome Zouzoua ishaanza movement. Kipindi hicho kocha akafanya substitution. Sura vizuri, kamuingiza Offen Chikola ambaye alikuwa anacheza kama winga wa kulia, akamuingiza Edmund John ambaye alikuwa anacheza winga wa kushoto. Alafu akampa majukumu Pacome ya kucheza katikati kwenye eneo lile la ushambuliaji. Sijui umeelewa vizuri, kwenye lile eneo la kiungo cha ushambuliaji. Pacome anafanya movement, akacheza 1-2 na Boyle, wakaenda wakapiga chuma ya kwanza. Lakini kaboresha kwenye eneo la set plays, mipira iliyokufa 30% ya magoli yanatokana na set plays, kwa maana set pieces. Andambwile anafunga goli la set play. Mechi inafanya nini? Inatamatika. Kapunguza matumizi makubwa ya pasi Young Africans. Young Africans wanafanya kweli build up kuanzia nyuma, lakini pasi ambazo wanazopiga sio nyingi kufikia kwenye goli lako. Kwa hiyo Young Africans wameongeza uhatari zaidi wa kufika kwenye lango la mpinzani, lakini wamekuwa ni wagumu, wako solid kuweza kuwafungua na kuweza kuwafikia kwenye lango lao. Kwa hiyo kwanza ameanza kutengeneza eneo la defense. Lile eneo la defense kalitengeneza limekuwa gumu. Ni ngumu Young Africans kuweza kuwafungua na kuwafikia kirahisi. Lakini pili, katengeneza eneo la ushambuliaji linafika kwa haraka kwenye lango la mpinzani na kuweza kufunga. So unataka umlaumu mwalimu kwa kiasi gani? Ndio kwanza na mechi 6. Exactly. Bado hatujajua ni vitu gani ataviongeza ili kuona falsafa yake zaidi na utamu na ubora wa mpira ambao unataka Young Africans wacheze. Unamlaumu kwa kipi mechi 6? Nawaonya mashabiki wa Young Africans. Nawaonya. Hii kuwatia pressure na ndi viongozi wao kubadilisha badilisha makocha, ipo siku watakuja kulia. Sasa ile downfall ambayo nimeizungumza naiona kwenye hii hali ya kubadilisha badilisha makocha. Na niwakumbushe pia Simba, Azam pamoja na vilabu vingine. Kama Yanga watamfukuza tena Romain Folz na wenyewe wataendelea kutawaliwa na Young Africans, basi watakuwa ni wapuuzi. Haiwezekani timu inakaa inabadilisha badilisha makocha tu kiholela holela bila mpangilio yoyote. Alafu pia wana technical director. Sasa yule technical director wamemleta wa nini? Wakati uongozi wanakaa chini na kubageni, wale hawakuja na mpango mkakati wao, viongozi hawakuona, hawakuijua hili. Kwa kama watamfukuza huyu kocha, honestly speaking my brother, ndo nitaamini kweli mpira wetu unaongozwa na viongozi ambao ni wajinga wajinga kama alivyosema nani? Kama alivyosema nandi Mecky Maxime. Lakini kama watamwacha, kwangu mimi nitasema yes, Young Africans wana uongozi strong. Wamwache. Lazima mwalimu mhukumu kwa matokeo mabovu, simula vizuri, ama labda haelewani na viongozi.
Sawa sawa.
Ana matokeo mazuri na anaelewana na viongozi. Na tunaona kabisa kuna baadhi ya vitu anavitibu taratibu taratibu. Nilikwambia wako theater Young Africans. Sasa ule upasuaji ndio unaendelea. Sasa kuna vitu anavitibu anaviweka sawa, alafu leo huyu mtimue. Nitaona ni vitu vya hovyo haijawahi kutokea.